Mheshimiwa Waziri na ndugu zangu wananchi, kipekee tunawapongeza sana kwa kuweza kutenga siku muhimu kwa ajili ya kuhamasisha maendeleo kwa ajili ya ushirika, na tumeona hapa namna ambavyo mpo katika kijiji hichi cha ushirika. Wote tunafahamu namna ambavyo ushirika una nguvu. Wote tunafahamu namna ambavyo tukiunganisha nguvu za wananchi tunaweza kupata maendeleo makubwa sana. Tunafahamu vyama vya ushirika vimekuwa ndio watetezi wa haki za wakulima, wavuvi pamoja na wafugaji dhidi ya unyonyaji wa wafanyabiashara wasioaminifu, lakini vile vile namna ambavyo ushirika umekuwa kichocheo kikubwa katika kuleta maendeleo ya watu. Kwa hakika ni ukweli usiopingika, maendeleo na uhai wa ushirika yanategemea sana wakulima, wafugaji na wavuvi kujiunga na vyama vyetu vya ushirika. Lakini vile vile inategemea sana namna ambavyo tutafanya kazi kwa bidii ili kuweza kuongeza uzalishaji, lakini umuhimu wa kuchagua viongozi bora, viongozi waaminifu watakaoweza kusimamia kwa uzalendo maslahi ya wanachama wa vyama vya ushirika. Kwa kujiunga na vyama au vikundi vya ushirika, wakulima wetu, wafugaji na wavuvi wanao nafasi nzuri sana kuliko wanapokuwa wanafanya kazi uzalishaji peke yao. Kwa kuungana na ushirika, inakuwa rahisi sana kuweza kusaidiana wenyewe kama wanaushirika, kuweza kuchangamkia fursa mbalimbali, ikiwemo fursa ya utafutaji wa mitaji, fursa ya teknolojia, lakini pia fursa ya masoko. Ndugu zangu, kuendeleza ushirika nchini, kama mnavyofahamu, ni sera yetu ya Chama cha Mapinduzi, na hata katika ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 kupitia ibara ya 22 imeainisha ni namna gani ambavyo ushirika unapaswa kuwekewa mkazo, ni namna gani ambavyo ushirika ndio mhimili na nguzo kuu ya ujenzi wa uchumi imara, lakini vile vile namna ambavyo ina mchango mkubwa katika ustawi wa jamii ya Tanzania. Na kwa kufanikisha hilo, serikali imeunda Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambao ndio wamekasimiwa jukumu la kutekeleza azma hii ya serikali.